Hello, mambo vipi? Karibu tena katika mwongozo wa kujifunza graphic designing. Leo nitakufundisha ni jinsi gani ambavyo unavyoweza kuitumia programu ya Adobe Photoshop kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna wale ambao wanatamani kujifunza programu ya Adobe Photoshop au kujifunza graphic designing wanakosa mwongozo. Sasa hili ndio darasa la kwanza kabisa kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza graphic designing. Naomba twende sambamba kupitia video hii, sawa? Sasa usichanganyikiwe. Ikiwa tayari una program kwenye kompyuta yako umesha install, huu ndio muonekano wa kwanza utakapoweza kuifungua ile programu yako. Kwa hiyo utakapoifungua programu yako kwa mara ya kwanza itaonekana hivi. Natumia programu ya Adobe Photoshop 2023. Kwa hiyo utakapoifungua kwa mara ya kwanza itaonekana hivi. Hapa itakwambia new file, huku kuna menu mbalimbali ambayo itaanza na file, edit, kila sehemu ina kazi yake. Kwa hiyo huko kwanza tutapaacha, tutadili na namna ya kuweza kufanya setup ya project yetu au namna ya kuweza kufanya setup ya karatasi yetu kwa ajili ya kufanya designing, sawa? Kwa hiyo kama wewe ndiye mtumiaji wa mara ya kwanza, utakuja hapa sehemu ilipoandikwa new project au new file, utabonyeza hapa mara moja, sawa? Ukishabonyeza hapa itakuletea new document hii hapa. Kuna namna mbili, unaweza ukabonyeza hapo sehemu ya new file, sawa? Unaweza ukabonyeza sehemu ya new file au kuna mwingine anaweza akaja hapa sehemu ya file then akasema new. Ni vile vile tu, ni sawa na mtu atakayebonyeza hapa. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe ni sehemu gani unataka kubonyeza. Ukibonyeza hapa, kuna mwingine anakuja kwenye faili alafu anabonyeza new, ni vile vile tu. Lakini kwa wewe kama ni ndio mtumiaji wa kwanza kabisa, usiende mbali kote huko. Kwa urahisi njoo bonyeze hapa sehemu ya blue ilipoandikwa new file, au kuna sehemu nyingine andikwa new document, new project au new document, utakuja hapa. Utabonyeza hapa. Kwa hiyo hapa sasa hivi kuna version nyingine utakuta ni new document. Nyingine kama hivi kuna new file. Sawa? Kwa utakuja ukibonyeza hapa utakuja muonekano huu hapa unaweza kuona. Ni very simple, wala usichanganyikiwe, ni rahisi tu. Sasa ukija muonekano huu, sehemu ambayo tutadili nayo sana recent, maana yake hizi ni project ambazo nilitumia kuzifungua wakati nafanya kazi kipindi kilichopita. Kwa hiyo ndio zitakaa recent. Recent hapa zitakaa project zote au vipimo ulivyotumia kwenye vipindi vilivyopita kufanya kazi mbalimbali. Mimi kwenye vipindi vilivyopita nilitumia hivi vipimo. Ndio maana vimekaa kwenye recent hapa. Sawa? Lakini sisi tutajikita zaidi kutumia sehemu inayoitwa print. Hii sehemu ya print, kwa sababu tutakuwa tunatumia unakuwa na uwezo wa kupata vipimo mbalimbali vya karatasi zako ambazo utakazokuwa una design. Sawa? Sijui umenielewa vizuri. Tutakuwa tunadili sana na sehemu ya print, lakini pia sehemu ambayo tutadili nayo zaidi nyingine ni sehemu ya film and video. Hizi sehemu nyingine tutazisoma, si kana kwamba hazina umuhimu, zina umuhimu, lakini hatutazisoma kwenye kipindi hiki. Sawa? Kwa sasa hivi unachotakiwa kukalili, tutajifunza sehemu ya print na sehemu ya film and video. Na sehemu ya film and video ni baadaye wakati unataka kutengeneza labda background za video, unataka labda kutengeneza maybe kuna element za shape mbalimbali unataka kuzichora huku ukazifanyie motion kwenye program kama Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects, ndio unakuja kutumia sehemu ya video and film. Lakini pia sio hivyo tu, hii sehemu ya film and video unapata vipimo kwa ajili ya frame ya video kwenda kufiti kwenye labda kwenye YouTube au kwenye television, kwenye TV na vitu vingine. Mara nyingi hii sehemu ya film and video inatumika zaidi kwa wale ambao wanaandaa thumbnail. Sawa, wanatengeneza thumbnail, muonekano wa kwanza wa video zinazoenda kupostiwa kwenye YouTube. Yaani kwa mara ya kwanza unapoingia kwenye channel ya mtu, ule muonekano wa kwanza wa video ndo tunaita thumbnail. Ndio wanakuja kutengenezea huku kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa hiyo ndio wanakuja hapa sehemu ya film and video, wanachagua ukubwa kama ni 4K, hii inaandikwa 4K, kama 2K wanachagua aina ya kipimo kulingana na ukubwa wa video yake. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa hivi wewe kama graphic designer huku hapakuhusu.
Tutadili sana na sehemu inayoitwa print. Kwa hiyo ukifungua hii sehemu ya new file utakuja moja kwa moja sehemu ya print. Hapa sehemu ya print kuna vipimo mbalimbali ambavyo unaweza ukavitumia. Kuna A4, unaweza ukaona karatasi yako ya A4 hii. Ikiwa unafanya designing ambayo inahitaji ukubwa wa karatasi wa A4, basi utafungua hapa. Kuna A6, kuna A5, kuna A3 na kadhalika. Umenielewa vizuri? Lakini ikiwa una vipimo vyako wewe mwenyewe kichwani, una uwezo ukaja hapa ukaweka vipimo unavyovitaka wewe. Umenielewa vizuri? Kwa mfano, ikiwa unataka kuifungua A4, unataka kuifungua A4 ili uanze kudesign, utabonyeza hapa mara moja. Utabonyeza mara moja, utakuwa umeiselect ile A4 yako, karatasi ya A4 umeiselect. Utafanya hivyo kwenye kila aina ya karatasi unayotaka kuitumia. Ukitaka A6 utakuja kuibonyeza, utaiselect. Ukitaka A5 utaibonyeza, utaiselect. Kwa hiyo sasa hivi tutaiselect A4 kwanza. Tutaibonyeza A4. Baada ya hapo ukishaiselect, maana yake umechagua karatasi yako iwe na ukubwa wa A4. Baada ya hapo kuna setting mbalimbali ambazo utakuja kuzifanya hapa. Utakuja hapa kwenye orientation. Orientation maana yake ni karatasi yako iwe kwenye mfumo gani. Iwe hapa kuna orientation, kuna aina ya orientation, kuna portrait na landscape. Karatasi yako je, unaitaka iwe imesimama unapotengeneza kazi zako, iwe imesimama au iwe imelala? Kwa hiyo utachagua hapa. Ukibonyeza hapa, karatasi yako utaitengeneza ikiwa imelala. Ukibonyeza hapa, karatasi yako itakuwa imesimama. Kwa hiyo ni wewe chaguo lako. Sasa hivi tutachagua karatasi yetu ikiwa imefanyaje? Imesimama. Nitachagua hii sehemu ya portrait, sio landscape. Baada ya hapo kuna sehemu hapa chini inaitwa resolution. Resolution ni ubora au quality ya kazi zako utakazokuwa unazifanya, ubora au kiwango cha kuonyesha taarifa, ubora wa content zako za designing. Kwa hiyo unashauriwa kama unafanya designing ambazo ni kwa ajili ya kuposti, kwa sababu hii program ya Adobe Photoshop yenyewe inatumika kutengeneza social media posti au design ambazo ni kwa ajili ya kuposti mitandaoni. Umenielewa vizuri? Zile posti zote au design zote ambazo ni kwa ajili ya kuposti mitandaoni. Ni mara chache sana inatumika kudesign, kufanya creativity za design ambazo ni kwa ajili ya kuprinti. Sawa? Yenyewe ni kwa ajili ya kuposti. Adobe Illustrator yenyewe ni kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuprinti. Tusiende mbali huko, ni kuelekeza tu upate kuelewa nini maana yake. Sasa unapotaka kutumia sehemu ya resolution, tunashauriwa tutumie kuanzia 300. Yaani kipimo cha 300 ndio tunataka tutumie hapa. Japokuwa unaweza ukaweka 72, lakini 300, resolution ya 300 ndio resolution ambayo inakupatia quality mzuri ya kazi yako. Umenielewa vizuri? Inakupatia quality mzuri ya kazi yako. Biti, weka acha biti 8. Nitakuja kukuelekeza baadaye nini kazi ya bits. Kazi ya bits. Sawa, weka bits 8, acha hivyo hivyo bits 8. Hapa sehemu ya color mode. Color mode maana yake ni uwezo wa kudisplay rangi. Uwezo wa kudisplay rangi. Hapa kuna modi za color ambazo zinatumika sana ni RGB na CMYK. CMYK ni mfumo wa rangi ambao unaruhusiwa kwa ajili ya kuprinti. Ikiwa unataka unatengeneza kazi kwa ajili ya kuprinti, ni vizuri ukachagua ukaja hapo kwa select CMYK. Yenyewe ni rangi ambazo zina mfumo ambao ni kwa ajili ya kuprinti. Lakini kama unatengeneza design ambayo ni kwa ajili ya kuposti, utakuja hapo utabonyeza, utachagua RGB color. Umenielewa vizuri eh? Sawa. Hapa sehemu ya background content. Sehemu ya background content hapa unachagua wewe. Ukichagua white, siku zote tunachagua white kwa sababu unapo create karatasi yako moja kwa moja inakuwa nyeupe. Kama ilivyo hapa inakuwa nyeupe. Lakini ukiweka transparent au ukiweka maybe labda transparent, background yako inakuwa haina rangi. Kwa hiyo hakikisha unachagua white. Ndio usahihi wa setting zako. Tumia background white ili mradi unapotengeneza karatasi yako inakuwa nyeupe. Hapa kuna sehemu unaweza kuiona. Nilishasema kwamba una uwezo ukachagua template ya karatasi unayoihitaji.
Kama ipo hapa template ya karatasi unayoihitaji, unachotakiwa kukifanya ni kuiselect kwanza, ni kuiselect ndio utakuwa umeselect. Utakapobonyeza ndio utakuwa umechagua hiyo karatasi kuitumia kwenye kazi zako. Ikiwa hakuna template ya karatasi unayotaka kuitumia hapa, na hii inakuaga ni kwa wale ambao wanataka kutumia vipimo vyao wenyewe. Hasa vipimo ambavyo watu wanakuwa wanaviandika manual ni vipimo ambavyo ni kwa ajili ya kutengeneza design ambazo ni kwa ajili ya kuposti. Ndio vipimo vyake vinatambulika ambavyo unatakiwa kuviandika manual. Kwa vipimo, watu wanaotengeneza posters kwa ajili ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii, ukubwa sana sana tunakuwa tunaandika 13, width inakuwa ni 1080, height inakuwa ni 1350 pixel. Sasa hauwezi ukawa unaandika tu hapa, haujui, lazima utambue kwamba je, hapa kuna unit. Hapa kuna unit. Je, hivyo vipimo unataka kuviandika vipo katika unit vya milimita? Kwa hiyo hii sehemu ya mbele hapa ni unit, unachagua unit, vipimo unavyoweka vipo kwenye unit gani. Kwa hiyo utabonyeza hapa, bonyeza tu pap, utaona kuna vipimo, kuna pixel, kuna inchi, kuna centimeter, kuna point, kuna pixels. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kuchagua kabla haujaandika vipimo vyako manual. Hakikisha je, vipimo unavyoviandika vipo kwenye unit gani? Kwa mfano mimi vipimo ninavyotaka kuandika hapa, let's say vipo katika mfumo wa pixel. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza, nitachagua kwanza pixel. Nikishachagua pixel ndipo nakuja kuandika sasa hapa. Mfano nitaandika labda width yangu, unaona hapa kuna width na kuna height, upana na urefu. Kwa hapa nitaandika 1080 pixel, alafu height nitaandika 1350. Sawa? Baada ya hapo sasa mimi nataka hii karatasi yangu kwa ajili ya kuposti kwenye ni kwa ajili ya kuposti kwenye social media. Kwa hiyo nitaiacha ikiwa imesimama karatasi yangu au iko portrait. Baada ya kuacha ikiwa imesimama, resolution yangu nataka nitumie 300. Kazi yangu iwe na quality kubwa. Baada ya hapo kwenye color mode nataka iwe RGB. Umenielewa? Nataka iwe RGB. Baada ya hapo ndipo nakuja kubonyeza create. Nimesha kuambia kwamba hapa unaandika vipimo ikiwa vipimo vyako unavyotaka kuvitumia havipo kwenye hii template ya print. Vipimo hapa vinavyokuwa default, ukihitaji kutumia A4 utavipata hapa kwenye sehemu ya print template hapa. Lakini kama kuna vipimo unataka kuvitumia manual ambavyo vipo kichwani, kwa mfano sana sana ni vile vipimo kwa ajili ya social media post. Ndio hivi hapa ambavyo nimevitumia mimi. Nimekuja kuandika hapa 1080 kwa 1350 ambavyo ni pixel. Zingatia hii sehemu ya unit kubadilisha hapa, ni muhimu sana. Sawa, usije ukajikuta vipimo vya pixel unaandika vikiwa kwenye sentimita, vitakuwa vikubwa sana tofauti na vipimo ulivyokuwa unavitarajia. Umenielewa vizuri eh? Baada ya kukamilisha hivyo vitu vyote utakuja kubonyeza create. Huu ndio muundo wa karatasi yako itakavyokuwa baada ya kucreate document yako. Umenielewa vizuri? Baada ya kucreate document yako, huu ndio muonekano wa document au wa karatasi yako itakavyokuwa. Sasa hapa ndio itakubidi sasa inakuhitaji uanze kufanya creativity. Sawa? Hapa ndio itaanza kukuhitaji sasa uanze kuchora maumbo, uanze kuweka maandishi, uweke rangi na kila kitu. Lakini tuache yote hayo. Sasa hivi nitakufundisha hatua inayofuata, nitakufundisha ni jinsi gani ya kuweza kuweka background, rangi ya background. Naomba unisikilize kwa makini, utanielewa vizuri. Nitakufundisha kitu kingine cha ziada, namna ya kuweka background, kisha tutakomea hapo. Tutakuja kuendelea next time. Tutaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua hadi utanielewa vizuri. Sawa? Sasa unapokuwa tayari umeshatengeneza karatasi yako ushaifanyia setup karatasi yako imeshafunguka hivi, ili uweze kuweka background, unachotakiwa kukifanya, sawa, utakuja sehemu inaitwa layer. Hii hapa sana sana inakuwa inapatikana huku kulia kwako huku. Layers hii. Kama hauioni sehemu ya layers, kama hauioni, utakuja juu kabisa huku sehemu imeandikwa window, sawa? Utakuja sehemu ilipoandikwa window, kisha utatafuta sehemu imeandikwa layers, utatafuta sehemu imeandikwa layers, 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 utatafuta sehemu imeandikwa layers. Iko wapi? Layers, utatafuta hii hapa, utabonyeza. Ukibonyeza utaona imefunguka hapa.
Ukiibonyeza utaona imefunguka, ikiwa tu utakuwa hauioni layers ikiwa imejipanga hapa kushoto. Kama hauioni ndio utakuja huku kwenye window, utaitafuta sehemu ilipoandikwa layer, utawekea tiki hivi, utabonyeza, utakuwa umewekea tiki, utakuwa tayari imeshakuja huku kulia kwako. Sasa ili uweze kuweka background kwenye kazi yako hapa, unatakiwa ufanyaje? Nisikilize kwa makini. Urahisi wa kuweka background, unachotakiwa kukifanya, utakuja hapa chini kabisa, kuna vitufe unavyoona hivi. Kuna FX, kuna hii sehemu ambayo kama imetobolewa katikati, achana nayo, inaitwa mask, inaitwa layer mask. Njoo hii sehemu ya hapa inaitwa adjustment layer. Hii sehemu ambapo kuna weusi na weupe, hii hapa kama mwezi. Utakuja hapo utabonyeza, bonyeza tu mara moja, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza kuna sehemu imeandikwa ya juu kabisa, imeandikwa solid color. Bonyeza sehemu ya solid color. Ukibonyeza sehemu ya solid color itakuletea hii sehemu hii hapa, itakuletea hiki kitu. Na rangi utaona imeshaonekana kwenye pepa yako au kwenye document yako. Kwa hiyo una uwezo wa si unanielewa vizuri. Hapa kuna kitu kinaitwa color picker. Hii itakayokuja inaitwa color picker. Hii dialog box ambayo inakusaidia kuchange rangi. Hii ni dialog box. Humu ndani unachotakiwa ukifanya kwa kutumia hiyo kasa yako, utakuwa unabonyeza eneo la rangi unayotaka kuitumia. Nikibonyeza kwenye nyekundu hapa itatokea nyekundu. Nikibonyeza hapa itatokea rangi hiyo ambayo nimeichagua au niliyoibonyeza hapo. Sio, umenielewa vizuri? Sasa ikiwa nataka rangi ya blue, huwezi hapa ndani hakuna rangi ya blue. Ili kuweze kuwa na rangi ya blue hapa ndani, lazima nitoke nje nije nichague sehemu yenye blue. Kwa mfano sehemu yenye blue hapa nitabonyeza hapa sehemu yenye blue. Kwa hiyo nitakuwa na uwezo kuchagua rangi ya blue, je, iliyopauka au inayong'aa au inayoelekea kwenye weusi, ni wewe unavyotaka. Nikitaka rangi ya ambayo ni hii wanaita rangi gani? Pinki. Ukitaka pinki utakuja kubonyeza sehemu ya pinki, utahamishia hapa sehemu ya pinki, utachagua pinki unataka ya aina gani, iliyopauka, iliyo inaelekea kwenye weusi, ni wewe utakuwa unachagua hapa. Umenielewa vizuri? Ukitaka rangi ya njano utakuja kuchagua sehemu yenye njano huku pembeni chini, utabonyeza hapo, then utakuwa unachagua ndani unataka njano gani, iliyopauka, iliyo inayong'aa, utachagua eneo fulani. Nafikiri sisi tutakuwa unanielewa. Hili sehemu ya ndani kwenye hii box, kazi yako ni kupiki sehemu ya rangi unayotamani itumike. Unaweza ukawa una test huku unaangalia kwenye karatasi yako inaonekanaje. Utakapobonyeza utakuwa imeonekana pale kwenye dokumenti yako, unaona je, rangi inanifaa? Nikibonyeza hivi rangi inanifaa. Hii ndio inaitwa color picker. Hii ndio inaitwa color picker. Nitabonyeza cancel. Ukitaka kuweka background, ukisha kuja sehemu ya layer, narudia tena, ukisha kuja sehemu ya layer, utakuja sehemu ya chini kabisa hapa, hii sehemu utabonyeza, utakuja kubonyeza sehemu ilipoandikwa solid color. Ukibonyeza solid color tu mara moja, itakuja hii color picker ambayo itakusaidia wewe kuchagua rangi unayohitaji. Kwa hiyo hii kwa kutumia kasa yako, ukibonyeza sehemu yenye rangi fulani ndio itakayoonekana kwenye document yako. Ukibonyeza hapa ndio itatokea, ukibonyeza hapa itatokea hiyo hiyo, ukibonyeza hapa whatever utakavyobonyeza. Lakini sasa hivi hapa ndani inatokea rangi nyekundu. Ukitaka rangi ya blue utatoka nje hapa kwenye huu mstari wa rangi, huu mfumo wako wa rangi, sawa? Hii kama mashine yako ya rangi hii hapa, utakuja kubonyeza sehemu yenye rangi ya blue labda hapa. Tayari itakufungulia sasa wewe unataka rangi ya blue ya aina gani, ndio utakuja ndani sasa humu. Je, iliyopauka hivi au iliyo inaelekea kwenye weusi, utachagua wewe. Ukitaka yani kutumia zambarau na nini, utakuja humu ndani, utabonyeza huku nje pap, alafu ndo utakuja ndani kuchagua, je, ni zambarau ya aina gani, iliyopauka au iliyoelekea kwenye weusi hivi. Kwa ni wewe utabonyeza hapa tena, utakuja kuchagua nyekundu ya aina gani, utakuja kubonyeza hapa kwenye green, utachagua ni green ya aina gani, je, iliyopauka au iliyoelekea kwenye weusi, ni wewe. Ukishamaliza labda maybe umekuja kuchagua rangi unayotaka wewe background, ukasema mimi hii inanifaa, hii niliyoichagua inanifaa, utakuja kubonyeza okay. Hapa utakuwa tayari umeshachagua rangi unayoitaka wewe. Utakuwa umeshachagua rangi ya background unayoitaka wewe. Ikiwa Unataka kubadilisha rangi ya background, unaona umechange maamuzi, unataka kuibadilisha. Utakuja hapa kwenye layer yako, utakuja hii sehemu ya layer, uta double click hii sehemu ya rangi, hii sehemu kuna vibox viwili. Utakuja ku double click hii sehemu ya rangi, uta double click hapa, utakuwa na uwezo wa kuchange. Nitakuja hapa kwenye njano, naweza nikaweka rangi hii hapa, alafu nitabonyeza okay. Kwa hiyo muda wowote na saa yoyote unapotaka kuchange background yako, utakuwa una double click hii sehemu ya rangi, una double click, unabadilisha hivyo, unabonyeza okay. Ukitaka kuifunga hii isiwe na kusumbua wakati unafanya kazi zako hapa, ukitaka kuifunga utakuja sehemu hii hapa ambapo ina mishale imeangalia kulia, utabonyeza mara moja hapa pap, itakuwa imerudi hivi. Ukiwa unahitaji kuifungua layer yako utabonyeza tena kwenye layer pap, itafunguka hivi. Ukitaka kufunga utakuja kubonyeza hizi mishale iliyoangalia kulia pap, utakuwa umefunga. Kwa hiyo huo ndio mtindo au hatua ya kwanza kabisa kwa mtumiaji wa programu ya Adobe Photoshop, anatakiwa kufikia kwanza hatua hii au awe amejifunza mpaka kufikia hatua hii. Nafikiri utakuwa umejifunza. Asante sana. Karibu tena next time. Bye bye. Peace.